15 ndio leo ambapo dirisha kubwa la usajili linaenda kufungwa mishale ya saa 6 kamili usiku wa kuamkia tarehe 16. Hivyo mambo mengi bado yanaendelea na sakata ambayo liko hewani hivi sasa toka maamuzi yaweze kutolewa na kamati ya TFF ni kuhusu Awesu Ali Awesu, KMC pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo mengi yamejitokeza hapo jana na Simba wamefunguka na kuweka wazi wao kama Simba hawajawahi kufanya usajili wa kihuni huni, hivyo wanajua kitu ambacho wanakifanya wao, wanafuata taratibu zote ambazo zinatolewa. Na ili sakata la Awesu Ali Awesu kwa upande wao hawajakosea chochote kwa mujibu wa afisa habari wa Simba Ahmedally. Lakini kwa upande wa KMC mara baada ya maamuzi kuweza kutoka na kusema kwamba wao ndio timu halali ya Awesu Ali Awesu, wamefunguka na kuweka wazi kuwa wako tayari kukaa mezani na Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kulizungumza sakata hili la Awesu Ali Awesu kwa sababu bado linazungumzika. Lakini moja kati ya taarifa ambayo inasambaa katika mkataba wa Awesu Ali Awesu, katika kanuni ya kuvunja ilikuwa inatakiwa milioni 50 ambayo ndio Awesu alifuata hicho kitu, lakini hakusoma kile kitu ambacho kilikuwa kinahitajika mbele, ila inadaiwa kuwa mbele ilikuwa ni timu ambayo itaweza kutoa milioni 50, kuanzia milioni 50 na kuendelea ndio itaenda kuzungumza na KMC. Lakini taarifa ambayo inadai sasa hivi KMC wanahitaji milioni 200 ili kuweza kumwachia Awesu Ali Awesu, lakini wameweka wazi wako tayari kukaa na Simba mezani kuweza kulimaliza ili sakata la Awesu ili kujua nini hasa kinaenda kutokea. Dirisha ndo hilo linaenda kufungwa. Wekundu wa Msimbazi Simba watakaa mezani na KMC kuzungumza kuhusiana ili sakata la Awesu Ali Awesu. Ni swala la muda kusubiri kuona nini hasa kitaenda kutokea, kwa sababu dirisha ndo hilo linaenda kufungwa leo. Mambo yatakuwaje kwa upande wa Simba? Mambo yatakuwaje kwa upande wa KMC? Makubaliano yao yatakuwaje kuhusiana na uuziwaji wa mchezaji Awesu Ali Awesu, kwa sababu bado ana mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kukitumikia kikosi cha KMC. Mchezaji mwenyewe bado ameonyesha nia ya kutokutaka kurudi kunako viunga vya KMC, bali anahitaji kuendelea kusalia viunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu ndiyo timu ya ndoto yake kwa upande wake, kwa kitu ambacho aliweza kukizungumza hapo awali. Maoni yako kuhusiana na sakata linaloendelea tujuze, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV na kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV.